Watu wawili wameuawa na mifugo zaidi ya 200 kuibiwa kwenye shambulizi la wizi wa mifugo katika kijiji cha Kolowa huko Baringo. Inaaminiwa kwamba majambazi hao wanadaiwa kutoka kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet.
Inashukiwa wavamizi zaidi ya 300 walilishambulia eneo la Kolowa jana alasiri na kuwaua wachungaji wawili kutoka jamii ya Pokot huku wakitoweka na mifugo zaidi ya 200. Inaarifiwa kuwa wavamizi hao waliwagawanya mifugo katika makundi mawili na kuwasafirisha katika maeneo ya Tot na Sechongoch. Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo anawahakikishia wenyeji usalama huku wakianzisha uchunguzi wa kuokoa mifugo walioibwa.
Call upon the two communities to live in harmony, because for anything to happen there in terms of development, it is purely security and peace so that they can get to develop.
Mwakilishi wa wodi eneo la Kolowa aidha anashutumu vikali utumizi mbaya wa bunduki za polisi wa akiba na anaiomba serikali kuanzisha uchunguzi kuhusu swala hilo.
The people of Tiaty are not thieves. The people of Tiaty are not interested in cattle rustling. We have criminals amongst us, just like any other society, and these people have come together on three or four occasions now. We have had 100% recovery of stolen livestock, even yesterday.
Mbunge wa Tiaty anawahimiza viongozi wote katika eneo la Baringo kuungana ili kuangamiza ukosefu wa usalama.
It is not helping anybody to start finger pointing. I want him to come and join me, find out what is it that I'm doing, such that after almost 2 years after I was elected, there is the cases of insecurity are minimal.
Olivia Gatwiri, Runinga ya Citizen.